Tumekuwa tukitumia muda mwingi kuomba, lakini sasa nataka taratibu turudi kwenye utaratibu wetu wa kawaida wa ibada. Jamani, amina. Na tumwamini Mungu ya kwamba amesikia sala na dua zetu. Sasa tunaanza kumwambia asante. Jamani, amina. Kwa hiyo pole pole tunaanza kurudi kwenye utaratibu wetu wa kawaida wa ibada. Matumaini yangu baada ya wiki mbili tatu kwaya zitarudi tena. Msifu Mungu. Haleluya. Kwa hiyo leo nina ujumbe mrefu sana. Unajua nyakati kama hizi ni vizuri kuzungumza juu ya imani na ahadi za Mungu, faith and God's promises. Na nisome andiko ambalo nimeshawahi kulisoma lakini limekuja tena kwangu kwa nguvu sana. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya maneno haya na kusihi utusaidie kuyaelewa, kuyaamini na kuyatendea kazi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na watu wote tuseme amina. Biblia imejawa na ahadi nyingi nzuri za Mungu. Mungu humu kwenye Biblia ameahidi kukubariki wewe. Mungu humu kwenye Biblia ameahidi kukulinda. Humu ameahidi kukuponya. Humu ameahidi ya kwamba kila utakapokwenda atakuwa pamoja na wewe, kila unapokanyaga unyayo wako anakurithisha. Humu Mungu ameahidi kwamba atakutumia malaika, the guardian angels, malaika wa kukulinda. Lakini sijui kama umegundua ya kwamba ahadi nyingi zilizomo humu, sio zote, nyingi zina masharti, condition. Kuna hili neno kama, kwa Kiingereza if. Neno kama au kwa Kiingereza if huwa linaonyesha kwamba kuna mambo mawili au kuna pande mbili, mmoja akifanya hili, mwingine anafanya hili. Kwa Kiingereza inakuwa if inakuwa na then. If you do this, then I will do that. Iwapo au ikiwa au kama ukifanya hivi, basi na mimi nitafanya hivi. Mungu kupitia Musa anawaambia wana wa Israeli, mkitii, if you will obey, ikiwa mtatii, mtakula mema ya nchi. Sasa condition mara nyingi huwa tunaiangalia upande mmoja, upande wa pili maana yake msipotii hamtakula mema ya nchi. Okay? Sawa sawa, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 12 ya Mwanzo ni sura muhimu sana kwa sababu ni sura inayoelezea kusudi la Mungu kupitia mtu. Yaani Mungu ana kusudi kubwa, lakini unashangaa anaanza na mtu. Kwamba kupitia Ibrahimu Mungu anakusudia kuwa na taifa, na kupitia taifa hilo Mwokozi anazaliwa, Na yule Mwokozi anaukomboa ulimwengu wote. Na hii inaanza mbali sana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, wakati Adamu na Eva walipoasi. Mungu sura ya 3 mstari wa 15 anasema nini? Anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Neno hili uzao naomba ulimaki. Kati ya uzao wako na uzao wake. Kwenye tafsiri ya Kiingereza mahali pengine wanatumia offspring au seed. Hili ni neno lile la Kiebrania zera, seed, mbegu, uzao. Unaona? Kwa hiyo anasema hata huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Na Paulo baadaye sana kwenye kitabu cha Galatia sura ya 3 mstari wa 8 anaoanisha hili jambo. Anasema hivi, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani. Unajua neno la Mungu li hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lina nguvu, linaweza kuyatambua mawazo na makusudi ya nini? Ya moyo. Paulo hapa anasema lilianza kuona zamani. You see? Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Through you Abraham. Mataifa yote yanabarikiwaje kupitia Abraham? Ni kwamba kupitia Abraham Israeli kama taifa lilizaliwa. Tuna muda wa kutosha jinsi ambavyo Ibrahim aliingia katika nchi ya ahadi, akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa wana 12, ndio kabila 12 za Israeli. Wakaingia watu 70 Misri, wakatoka watu zaidi ya 600,000. Wameingia kama family, lakini unaona wanatoka as a nation. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiwa na kusudi hakika litatimia. Nasema hivi, Mungu akiwa na kusudi hakika litatimia. Nataka kusikia amina kutoka nyumbani mwa Bwana. Paulo baadaye kwenye hiyo hiyo sura ya 3 ya Galatia mstari wa 16 anasema maneno haya, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu. Unajua tumekaa siku nyingi tumeomba, leo nataka tuchimbue maandiko. Jamani, amina, haleluya. Leo nataka tuchimbue nini? Maandiko. Basi ahadi zilinenwa, yaani anazungumzia past, zilinenwa kwa nani? Kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao, anasema kwa nani jamani? Kwa mzao wake, kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Wow, it's so powerful. Yaani Kristo. Kwa hiyo unaona Mungu anapomwita Ibrahim, unaona anahusisha kujitenga. Tumesoma katika andiko la msingi sura ya 12 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abraham, naomba unoti hapo, sio Ibrahim, Abraham. Unaona hili jina baadaye lilibadilika. Kwa nini? Kwa sababu Abraham ni baba wa taifa, lakini Ibrahim baba wa nini jamani? Wa mataifa. Kimwili Abraham akawa baba wa taifa la Israeli. Kiroho Ibrahim akawa baba wa mataifa mengi, including wewe na mimi, kwa sababu kwa njia ya Ibrahim tunamwamini Mungu wa Israeli. Hiyo simekaa vizuri sana. Si unaweza ukampigia Mungu makofi makubwa sana jamani. Kwa naona Mungu anamwahidi Ibrahim, Abraham, anamwambia utakuwa taifa kubwa, a great nation. Anamwambia nitakubariki, I will bless you. Anasema jina lako nitalifanya kubwa, marafiki zako watakuwa marafiki zangu, Maadui zako watakuwa nini jamani? Maadui zangu. Nitakufanya mwenye kufanikiwa. Hizi ni ahadi kubwa sana. Kwa nini Mungu anamwahidi Ibrahimu ahadi zote hizi? Kwa sababu Mungu alimtaka Ibrahimu achukue kusudi lake. Ukilibeba shauri la Bwana, unabeba baraka za Mungu. Anaona hamjaelewa. Nasema hivi Pius, ukilibeba shauri la Bwana unabeba baraka za nani? Za Mungu. Maana ni kama umeuchukua mradi wa Mungu, na Mungu huwa ana kawaida ya kufadhili miradi yake. Jamani, amina watu wa Bwana. God has a tendency to fund his project. Mradi wa Mungu haujawahi kushindwa kwa sababu anaufadhili mwenyewe. Ukilibeba shauri la Bwana umebeba baraka za Mungu. Nataka kusikia amina nyumbani mwa Bwana. Ndio maana mstari wa 3 kitabu cha Mwanzo sura 12 Mungu anasemaje? Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Halafu sikiliza ile sehemu ya mwisho, anasema na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Unajua, kupitia wewe your family will be blessed. Kupitia wewe familia yako itafanya nini jamani? Itabarikiwa. Nikiwa kwenye mikutano ya Injili huwa nawaambia watu usikadharau hata katoto kadogo ambako kanakuja kutubu, kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu wewe unaweza ukakaona haka kamoja, lakini Mungu ndani yake anaona mataifa, anaona family, anaona watu, anamuona kama ni binti, anamuona mume wake, anaona watoto wake, anaona wajukuu zake. Jamani, amina. Ulipookoka wewe kabla hujaoa, si uliokoka wewe peke yako tu, lakini ghafla Mungu akakupa mke au mume, ghafla mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Siku hizi mnazaa kwa budget sana jamani, ulimwengu huu. Hebu Biblia inasema zaeni mkafanye nini? Mkaongezeke. Kama uwezo upo, piga watatu, watano, sita, saba, nane, 10. Haleluya. Watu wanakuona wewe tu, lakini Mungu anaona generation ndani yako. Umelibeba shauri la Bwana, umelibeba kusudi la Bwana, na kwa sababu hiyo baraka ziko juu yako. Umebarikiwa wewe jamani, amina. Nasema hivi, umebarikiwa wewe. Nasema hivi, umebarikiwa wewe. Inawezekana huna gari lakini umebarikiwa wewe. Inawezekana huna nyumba lakini umebarikiwa wewe, kwa sababu baraka ni zaidi ya magari, ni zaidi ya nyumba, ni kulibeba shauri la Bwana. Watu wa Mungu, hivi kuna mtu ananielewa aseme amina kubwa sana mbele za Bwana? Thank you so much. Unajua mimi siwezi kupata picha. Kwa Kiingereza sema I cannot imagine. Kwa Kiswahili sema sipati picha. Sipati picha siku ile Ibrahim maskini ya Mungu akiwa na miaka 75 yuko Uturuki pale, maana baba yake alikuwa ametoka Iraq amekuja Uturuki, lengo lake ilikuwa aende Kanani, sijui katokea nini, yule baba yake akabakia pale Uturuki. Na alipobakia pale Uturuki, Mungu anamtokea Ibrahimu, anamwambia ya kwamba wakati huo nafikiri ana fimbo yake tu, ana ng'ombe mmoja, sijui punda nani, hana kitu sana. Halafu Mungu anamwambia hivi, you will be a great nation, utakuwa taifa kubwa. Halafu anamwambia hivi, watu watakao kubariki wewe na mimi nitawabariki. Yani utake usitake, watu inabidi wakubariki, maana wakijaribu kukulani, Mungu anatani zile laana zinakuwa baraka. Na ndio maana wakati mwingine watu wakijaga juu, mimi nasema endeleeni, kwa sababu Bwana ay. Haleluya. Mungu anabariki. Halafu anageuza. Kuna jamaa mmoja alikuwa ni mganga mganga tu wa kienyeji kwenye Agano la Kale. Halafu Balaam, nafikiri Balaam is it Baraka, akaenda akasema, bwana, ninaomba waloge wa Israeli. Unaona, waloge, walaani. Unajua kuloga ni kulaani, una kazi. Sasa naomba waloge Israeli. Jamaa akamwambia hivi, sikiliza wewe, hawalogeki hawa, they are unlogable. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unaelewa wewe ulogeki? Mimi nawashangaza kuna watu wa Mungu wengine wanakwenda kwa waganga. Mimi sielewi unaenda kufanya nini.
Sio wewe, lakini kuna jamaa wengine fulani wanaenda. I don't know. You are unlockable. Kuna mwanamke mmoja alikuwa mke wa Hamani, akiitwa Zeresta yule mwanamke. Yule mwanamke wakati Hamani anapanga mpango, yeye ndiye alimtia moyo. Unajua kina mama bwana, akamtia moyo, akamwambia acha ujinga wewe, waziri mkuu na baba yake, tengeneza mti kamtundike. Jamaa akaenda akatengeneza mti. Sasa alipoenda kule mambo yakabadilika. Unaona? Unakumbuka ile story wa rais yuko Ikulu, mfalme, halafu halali, halafu anasema nani, kuna mtu amefanya jambo, ametendewa nini? Wakasema nani yuko hapo nje? Akasema Hamani. Hamani akaja. Hamani alipokuja akaulizwa na mfalme, mtu ambaye amefanya mambo mazuri atendewe nini? Mtu mbinafsi anajifikiria yeye tu. Kwa hiyo akasema hakuna mtu mwingine ni mimi. Kwa hiyo akatengeneza mazingira mazuri, akasema avalishwe joho la kifalme, apewe na pete ya kifalme, apandishwe kwenye punda, halafu kuwepo mtu ambaye anapiga panda, anasema huyu ndiye apendezwa naye mfalme. Alipomaliza hayo tu akaambiwa kamfanyie hivyo hivyo na lisipungue neno, kamfanyie hivyo hivyo Mordekai. Bwana, jamaa huyu akaanza, jamani, huyu ndiye mtu apendezwaye sana na mfalme. Sasa aliporudi nyumbani anamwambia mkewe, yani mimi leo nimeaibika. Unajua yakitukutaga majanga huko tunarudi tunawaambia wake zetu. Na unatarajia mke wako akufariji, akutie moyo. Sio baba ametoka kazini amechanganyikiwa huko ameswagwa, anafika pale wewe unamwambia na wewe una akili, yani unamchanganya kabisa kabisa. Akina mama muangaliege wazee wakirudi nyumbani, waangalie usoni. Ukiona uso umeshuka sana, basi ujue ya kwamba hali imekuwa sio nini, na maneno yawe. Sasa akarudi nyumbani akamwambia, mimi leo nimeaibika sana, mimi waziri mkuu. Yesu ndiye alimshauri ya kwamba atundike mtu yule mwanamke. Baadaye akasema hivi, lakini hani, kwani huyo jamaa unaishindana naye ni wa kabila gani? Akamwambia Myahudi. Akasema basi umekwisha, humuwezi. Madhali ni Myahudi, humuwezi. We are unlockable, hatulogeki. Watu wakikulaani, Mungu anageuza laana zinakuwa baraka. Nasema hivi, watu wakikulaani, Mungu anageuza inakuwa baraka. Laiti ungelijua watu ambao wamejaribu kukutupia uchawi, watu ambao walijaribu kukuua wakashindwa. Unajua Mungu ameweka hii siri tusijue, maana tungetembea mitaani tukawachokoza watu, tukawaambia hebu loga sasa uone. Kuna mtu anaamini aseme amina nyumbani mwa Bwana. Jamani, amina. Hebu leo tuachane na corona, tuzungumze mambo ya imani na ahadi za Bwana. Ibrahimu yuko pale Turkey, hana mbele hana nyuma, anaambiwa utakuwa taifa kubwa, utakuwa kama ni vile ambavyo ninavyokutabiria leo. Alafu wengine anaanza na kujiangalia, anasema elimu sina nini hivi, kweli mchungaji, kweli mimi nimebarikiwa? Au ndio maneno ya kutiana moyo tu haya. Nasema hivi, umebarikiwa. Jiambie mwenyewe nimebarikiwa. Maana unajua mwingine hawezi kuamini kama umebarikiwa. Hebu jiambie mwenyewe nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Na unajua Mungu ni Mungu anayetimiza ahadi. Zile ahadi zote ambazo alimwahidi Ibrahim zilitimia. Hatuna muda wa kutosha kwenye kitabu cha Mwanzo sura 24 mstari wa kwanza. Musa ambaye ameandika vile vitabu vitano, Mwanzo kikiwa ni kimojawapo, anasemaje? Anasema basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vingapi? Vyote. Alimbariki katika nini jamani? Vitu vyote. Paulo baadaye wa Galatia 3:7 anasemaje? Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wa Ibrahimu. Na wewe ni wa nani jamani? Wa Ibrahimu. Kwa sababu wewe ni wa nini? Ni wa imani.
Na andiko tulisoma kwa vile lilivyosema tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa. Kwa imani lilimhubiri Ibrahimu habari njema kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi mstari wa 9 narudia, basi hao walio ya imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu. Yaani wale walioiamini imani ile ile ya Ibrahimu ya kumwamini Jehova. Nataka nione wale ambao wamemwamini Jehova hapa. Wangapi wamemwamini Jehova? Una imani ya Ibrahimu, na wenyewe nao wamebarikiwa pamoja na nani? Na Ibrahimu aliyekuwa baba wa imani. Ahadi zote zikatimia, zote. Utakuwa taifa, utakuwa mataifa, kupitia wewe mataifa yatabarikiwa, zote. Anamwambia hivi, nitakupa jina kubwa. Hebu niambieni, nabii mkubwa kabisa nani? Ukiondoa, yani ukimwondoa Yesu ni Ibrahimu. Mungu alimwambia I'll give you a great name. Nitakufanya jina lako litakuwa nini jamani? Kubwa. Nabii Ibrahim jina lake ni nini jamani? Kubwa. Kubwa. Lakini ilikuwaje hizi ahadi zikatimia? Tumesema tangu awali, Mungu kwenye Biblia kuna ahadi nyingi, lakini nyingi ya ahadi hizi zina condition, zina masharti, kwamba Mungu anasema ukifanya hivi mzee Story, na mimi nitafanya hivi. Mungu kwa upande wake ni mwaminifu sana. Changamoto ni kwetu. Amina watu wa Bwana. Unajua wanadamu, hata leo mimi najaribu kustadi maisha yetu, huwa tunapenda vitu visivyokuwa na masharti. Ndio maana watu wa benki watakwambia si kuna mikopo, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Mwisho wanakwambiaje? Vigezo na masharti. Yaani mimi ningetamani nikienda pale benki nasema nataka mkopo, halafu wanasema tu jina lako nani? Kaganga. Wanaandika, wanataka ngapi? Milioni 60, kachukue pale. Yaani ningependa sana iwe hivyo. Lakini nakwambia hapa juzi juzi, muulize Solomon, nilijaribu kukopa benki. Wanakupokea vizuri, wana maneno mazuri, baba askofu, hilo ni wazo zuri sana, utakopa. Wanakupa mafomu mengi, mle fomu hili ukafanye na hili ukafanye na hili ukafanye, uwe na nyumba, nyumba iwe na title deed, sio tu nyumba, uwe na biashara, biashara yenyewe umeisajili TRA, sio tu umeisajili TRA, sijui watu wa fedha wamekuwa wamekagua vitabu vyako. Nikasema kwendeni zenuni huko, hamna mpango kumkopesha mtu nyinyi. Nimeshindwa. Hela ziko pale benki, lakini vigezo na masharti, Pastor Mere, kuzingatiwa. Hatupendi masharti. Hatupendi kabisa. Yaani mtu ukimwambia hivi, hata ukimpa mtu mpango wa biashara ni ngumu sana. Kuna vijana niliwahi kuwakusanya hapa, mimi na shamba eka 3 kule, nikamwambia mnaonaje mkusanyike, nikaenda nikawaonyesha kule, mnaonaje mlime bustani hapa. Wamerudi mjini. Ila ningewaambia hivi, na milioni 5 ni wape, mnaonaje? Hiyo ingekuwa hiyo, tupe baba, tupe baba. Mtazifanya nini? Awe tupe tutaona. Si ndio Jafet? If you do this, Mungu ana masharti. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Ili baraka za Mungu, ahadi za Mungu ambazo ziko nyingi kwenye Biblia ziwe halisia kwetu kama zilivyomtokea Ibrahim. Jambo la kwanza ni imani na utii. Siku moja nilisema hapa kwamba imani na utii ni kama mapacha, huwezi kuwatenga. Huwezi kumtii mtu usiyemwamini, na huwezi ukamwamini mtu usimtii. Jamani, amina. Ukiona mtu amefika anamwambia mtu njoo unifuate, na huyo mtu anakwenda, wanaaminiana. Huwezi kumfuata tu mtu ambaye humjui. Unajua faida mojawapo ya kuhubiri kwenye kanisa ambalo sio lako. Mimi nafanyaga semina nyingi sana. Ukienda kwenye kanisa ambalo sio lako, Una uhuru sana, kwa sababu kwanza hao watu huwajui, halafu pili unafanya semina wiki moja tu unajiondokea, humjui nani anakwazika kwa urahisi. Maana kuna watu wanakwazika haraka. Sasa ukisimama hapo wote unawajua. Sasa ni raha sana kuhubiri kwenye kanisa lingine, kwa sababu unaweza kusema lolote, wamekwazika hawajakwazika, unajiondokea zako. Sasa alikuja mchungaji mmoja hapa, yeye alikuwa mgeni, akasema leo, kichwa cha ujumbe wake leo, ushirika wa nyani na paka. Nikasema mama, yaani yeye anahubiri, mimi namfikiria yule na yule na yule ambaye nikitoka hapa watanifuata. Mchungaji mhubiri wako akatuambia sisi nyani. Nawajua. Nikasema Mungu wangu, Mungu wangu, jamaa anasema kuna washirika wa nyani na kuna washirika paka. Akarudia. Halafu unajua ukishampa mtu maiki yuko hapa madhabahuni, huna control tena, maana wewe unakuwa kule. Kwa hiyo nimekaa pale, jamaa anasema narudia tena, kuna washirika ni nyani na kuna washirika ni paka. Mwambie jirani yako wewe ni. Nikasema yaani nikawa nasema Mungu, kama unasikiaga maombi naomba huyu jamaa asirudie haya maneno haya, hata nipotezea kanisa. Baadaye akafafanua akasema, akaanza kuelezea tabia ya nyani ikitokea hatari. Anasema ikitokea hatari, paka wa vile vitoto vya paka vile, ikitokea hatari vyenyewe haviwezagi kukimbia, vinabaki hapo nyau nyau nyau, moto unakuja, vyenyewe viko nyau, havikimbii, moto utawakuta hapo. Mama ndio anafanya kazi, anakuja anaking'ata kimoja pa, anakimbia anakipeleka kule, anaking'ata cha pili, anaving'ata vyote. Akifika pale, hoi mama. Nyani na watoto wake ikitokea hatari, akasema nyani anatangaza tu, watoto mmesikia moto huo, naondoka. Akasema vitoto vya nyani ndio vyenye mwenye kushika mkia, mwenye kushika tumbo, mwenye kushika wapi, vinang'ang'ana, vinashika hapo. Mama mbio, wengine wanapigwa na matawi, vimeng'ang'ana pa, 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 pa. Akifika kwenye jiwe anaviweka, anauliza John upo? Application. Akasema washirika wa nyau hawakui. Miaka nenda tu nyau, sijatembelewa mimi, kwa hiyo na mimi siendi kanisani, sijatiwa moyo. Ana miaka 10 ameshakomaa baada ya lakini washirika wale wa nyani they grow themselves. Umemtembelea hujamtembelea, anasema ninamjua Bwana aliyeniita, ninamjua yeye aliyeniita. Umenitia moyo, hujanitia moyo, ninamjua Bwana aliyeniita.